Jambo mtazamaji wa Mtwara Online TV, karibu sana kwenye Nanjimanga na Njipani moja kwa moja kutoka Mtwara Online TV. Upo na mimi mwana Nanjimanga Amina Ali, na leo Nanjimanga tumepata bahati ya kutembelea hapa Mundu Group. Ni kikundi cha sanaa pamoja na utamaduni, bila kusahau ngoma za asili pia zinapatikana hapa. Tumewatembelea hapa tuweze kuzungumza nao, waweze kutuambia pia shughuli zipi ambazo wanazifanya hapa. Karibu sana uweze kuungana nami, na hii ni Mtwara Online TV. Na mwana Nanjimanga, kama nilivyoweza kuambia kwamba leo tumewatembelea kikundi cha Mundu ambacho ni kikundi cha ngoma za asili pamoja na utamaduni katika eneo lao, tuweze kuzungumza nao waweze kutuambia wao kama Mundu ni shughuli zipi ambazo huwa wanazifanya. Karibu sana ungane nasi na hii ni Mtwara Online TV. Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Saidi Sandali Chande. Mimi ni mkurugenzi wa Mundu Arts Group, lakini pia ni mwalimu wa kikundi cha Mundu Arts Group.
Okay.
Mundu Arts Group ni kikundi ambacho kinajihusisha na mambo mbalimbali ya sanaa kama vile ngoma za asili, ususi, uchoraji pamoja na uchongaji.
Oh.
Lakini pia tumejikita katika eneo la kutoa elimu pia kwa watu mbalimbali ambao wanapenda kujifunza sanaa ya ngoma za asili pamoja na mambo mengine. Pia kwa historia fupi, Mundu Arts Group ni kikundi ambacho kilianzishwa mwaka 2007 tarehe 15 ya mwezi wa 9.
Aha.
Kikundi kilianza kikiwa na wanachama 6 ambao kadri tulivyokuwa tunakwenda tuliendelea kushawishi watu wengine wajiunge na mpaka kufikia mwaka 2013 tulikuwa na wanachama 16 ambao tuliendelea kufanya kazi za sanaa.
Aha.
Na kikundi kilianzishwa kwa sababu ya kuenzi, kuhifadhi na kuendeleza utamaduni wa asili ya Mtanzania, lakini hasa tunazungumzia katika Tanzania kuna makabila mengi.
Na je, kikundi cha Mundu hasa huwa kinaundwa na makabila yapi?
Kikundi cha Mundu tumechanganya makabila, lakini makabila makubwa ambayo yako ndani ya kikundi cha Mundu ni kabila la Wamakonde, Wamakua pamoja na Wayao ambao wao ni mahususi ndio wenye mkoa wa Mtwara.
Kwa almost ni mchanganyiko wa makabila matatu.
Ni makabila matatu ambayo yako ndani ya mkoa wa Mtwara.
Aha.
Kikundi chetu kimesajiliwa sheria BASATA mwaka 2013 na tuliendelea kufanya kazi mbalimbali za sanaa hadi kufikia leo. Tumeshiriki katika maeneo mbalimbali ya kiutamaduni na sanaa. Kitu ambacho kilinisukuma niweze kuanzisha hiki kikundi ni kwa sababu katika matembezi yangu ya kutafuta elimu nilitembea katika mikoa mbalimbali, lakini nilipopata bahati ya kurudi Mtwara nikakuta vikundi vichache vya sanaa za kiutamaduni. Nikasema haiwezekani kwa sababu chimbuko kubwa la utamaduni la wasanii wengi ni kusini. Sasa kama kusini ndio chimbuko la wasanii, basi hakuna sababu ya kutokuwa na vikundi vingi vya sanaa. Ndipo nikapata wazo la kuanzisha kikundi cha Mundu Arts Group, na nijaribu kukaa na vijana wenzangu, nikawaelekeza, nikawauzia wazo, wakalielewa wazo, tukakubaliana, basi tukaanza kufanya kazi ya sanaa.
Tumeweza kushuhudia enzi hizo wasanii ambao walikuwa wanavuma kwa mikoa ya kusini kina Marehemu Tongolanga na kadhalika.
Ndio. Ya kusini. Ndio.
Na kama tumeweza kushuhudia mpaka hii leo nyimbo zao bado zimeendelea kuwepo, tunazisikia.
Kuwepo.
Nyinyi kwa upande wenu mkiwa kama Mundu, je, mna malengo yapi kwa nyimbo zenu mnazoziandaa kwa hivi sasa?
Ndio. Malengo yetu sisi ni makubwa, ingawaje kuwafikia ni kazi, ni kazi kwa sababu ya uwezo. Vikundi vyetu tunajilea sisi wenyewe, hatuna mfadhili, hatuna mlezi, yani sisi tupo tupo tu. Kwa hiyo ule umoja wetu na ushirikiano wetu ndio ambao tunafaa tuendelee kuishi, lakini nia kubwa ni kuendeleza pale alipoishia Tongolanga, sisi tuweze kupiga hatua nyingine zaidi.
Aha.
Tuna baadhi ya nyimbo ambazo zipo studio bado hazijatoka.
Na watunzi ni nyinyi wenyewe.
Watunzi, bahati nzuri kwamba ndani ya kikundi cha Mundu pia kuna watunzi wazuri tu ambao wanaweza kutunga nyimbo na kuzitengenezea melody na kuziimba.
Tukihamia kwa upande mwingine ni kwamba tumekuta kuna watoto pia ambao kwa namna moja au nyingine nao wameweza kujumuika na nyinyi kwenye hiki kikundi.
Ndio. Sawa sawa.
Wao hasa huwa wanajifunza nini au ni kitu gani ambacho hasa huwa wanakifanya hapa?
Vijana ambao wako hapa, kitu ambacho ni cha kushangaza, wao wanafanya kile ambacho sisi tunakifanya. Wao wanacheza na kuimba kama sisi ambavyo tunafanya.
Aha.
Na kama nilivyosema kwamba kazi yetu ni kuhifadhi, kuendeleza na kuenzi utamaduni. Kwa hiyo sisi baada ya kuchoka kufanya kazi ya sanaa, tunaamini hawa vijana ambao tulikuwa nao wao watauendeleza huu utamaduni ambao sisi tunao.
Kama mkoa au tuseme ni mkoa unanufaika vipi na nyinyi, lakini pia nyinyi wenyewe mnanufaika vipi na mkoa? Tumeweza kuwaona kwenye shughuli mbalimbali mkiwa mnaalikwa na mnatoa burudani pale.
Ndio. Asante.
Mimi nadhani kwa mkoa kwanza, sisi mpaka sasa hivi niseme kwamba mkoa tunaweza tumeutendea haki vya kutosha, kwa sababu tumewakilisha mkoa katika matamasha mbalimbali yasiyopungua 7 au 8. Na matamasha yote tunakwenda, ingawaje tunakwenda kwa shida, lakini tunakwenda tunafanya vizuri. Yaani tunarudi na tuzo, tunarudi na vyeti vya ushindi. Lakini kwa maana ya mafanikio, sisi kama kikundi katika hii kazi yote ngumu ambayo tunaifanya, mafanikio bado, sababu hata hizo safari za kwenda kwenye matamasha tunalazimika tupambane sisi wenyewe, kuomba kwa wadau, kujikamua sisi wenyewe tuweze kupata nauli za kwenda na kurudi.
Aha.
Lakini mimi niseme kwamba serikali kama ingekuwa ina uwezo wa kutuandalia matamasha, kutupeleka katika matamasha mbalimbali makubwa. Ukiangalia kuna matamasha matatu tumeyakosa kushiriki ya kimataifa. Mundu Arts Group ilishapata nafasi mbili za kwenda Beira, kwenda kushiriki tamasha la kiutamaduni. Lakini pia tulishawahi kupata tamasha ambalo lenyewe ilikuwa ni Finland, lakini kwa sababu ya kile kipindi cha sensa mipaka huwa inafungwa kwamba aliyekuwa ndani ndani, aliyekuwa nje nje.
Na kwa mkashindwa kwa staili hiyo.
Hii pia ili lakini pia hata kama mpaka ingekuwa wazi bado tungefeli. Tungefeli kwa maana gani? Uwezo wa kujisafirisha sisi bado hatuna.
Mimi naitwa Bizuna Salumu, ni katibu wa kikundi cha Mundu Arts Group. Mimi najisikia faraja kwa sababu tangia nimeanza mpaka leo nashiriki matamasha mbalimbali, napita natembea kule nisikofika, lakini nimewahi kufika kwa ajili ya kikundi cha Mundu Arts Group na najifunza mengi kupitia na Mundu Arts Group. Kwa hiyo nahitaji kiendelee na tupate support ya kutusapoti hapa tulipo, tusogee mbele.
Kikubwa ni support.
Support kubwa, hatuna support.
Na asante. Anti hapa
Mi naitwa Ilham Abdalla Kazumali, ni mwanakikundi wa Mundu Arts Group, nacheza na kuimba pia.
na unacheza na kuimba. Tumemwona hapa anti amezungumzia kwa upande wake kwamba anajisikia faraja kuwa sana katika kikundi cha Mundu, mbali na kudumisha utamaduni, lakini pia imemsaidia kufika sehemu ambazo yeye kwa upande wake hajawahi kufika. Kwa upande wako wewe, labda tukiashiria mbali hizi faida tunazozipata, huwa kuna changamoto zake, nyinyi mkiwa kama mabinti au hamna aliolewa hapa?
Ayubu.
Mimi nimewahi kuolewa, niko kwenye kikundi na nimeachika, niko kwenye kikundi. Ila changamoto iko kwa watu wa nje wanaokuona, ah, mwanamke wa mtu yule, ah, mwanamke wa mtu yule anacheza mbele za watu, lakini mwenyewe kwa sababu nilishakubali, haina shida, nacheza ngoma, na hata leo mwanaume akija hapa akiniona nacheza ngoma.
Na anaenda anacheza mbele za watu, ukaona haina shida. Mmemsikia jamani, anasema yeye hata kama akiolewa hawezi kuacha kufanya nini? Kucheza ngoma na anti hapa.
Mimi niko single na hii ni kazi yangu. Naipenda sana kazi yangu kwa sababu hii ni kazi ambayo inaniingizia mimi fedha ambayo napata kuishi, yani nalipa pango, nakula, naendesha familia yangu.
Aha.
Kiufupi naipenda.
Na vipi watu wengine wakikuona, wasichana wenzio, lakini pia kina kaka, binti mrembo kama yule, kwa nini amekubali kufanya shughuli kama hii?
Ni kweli changamoto zipo, unaweza ukapita sehemu na kuambia wewe mcheza ngoma wewe. Naambia mimi sio mcheza ngoma, mimi msanii. Unaona? Kwa hiyo changamoto zipo ambazo ni nyingi sana. Mtu akija akikuona na katakata viuno na kuona labda sijui yani huna kazi ya kufanya. Ila ngoma nayo ni kazi. Ni kazi kama kazi nyingine na inatuingizia riziki pia ya kula na mambo mengine.
Kwa hiyo wasiwadharau.
Kiufupi mimi ninachokiomba wasidharau ngoma. Ngoma ni kazi kama kazi nyingine. Na nina imani nitatoboa kupitia ngoma.
Shukrani sana na muda wananchi wangu mweza kumsikia dada yetu mrembo kweli kweli, anakwambia hajali watu wanaomuona wanamzungumzia vipi, yeye anachojali ni kazi yake anayoifanya.
Jina naitwa Mwalimu Makarani Mzee Shaweji, natokea shule ya sekondari Sino. Mimi nilijiunga na kikundi cha Mundu baada ya kuvutiwa na shughuli wanazozifanya, lakini pia nikafika hatua ya kuwa ni miongoni mwa washauri, lakini ni mmoja wa washawishi wa utamaduni huu wa ngoma, hasa hapa Mtwara Manispaa.
Asante sana. Ehe, na anti hapa,
Kwa majina naitwa Zaibuna Ismaili, nasoma katika shule ya sekondari Sino iliyopo manispaa ya Mtwara hapa. Kwa mimi nilijiunga na Mundu Arts, nimeanza tu mwaka huu kucheza hii ngoma na nilivutiwa na saa alivyokuwa anatupa ushauri kuhusu ngoma inavyotusaidia katika maisha yetu nini, na mimi tukaambiwa na fundi wenzangu ndo tukaanza hapa kuja kwenye mazoezi, na ndio maana hata ilipofika mazoezi mashindano ya UMISETA, sisi tukaamua tushiriki nini ngoma. Tuliamua tuache michezo mingine kama netball, football kwa girls, riadha, tukaamua tuje kushiriki mambo ya sanaa, kwa sababu tuliona sanaa inasaidia watu wengi na inasaidia.
na mnaweza kumeneji vipi muda wa masomo lakini pia kuwepo hapa?
Kwa sisi wanafunzi tukiingia shuleni asubuhi tunatoka pale saa 9:30. Kwa hiyo saa 9:30 ile tunapitia hapa moja kwa moja tunafanya mazoezi yetu mpaka saa 11:30 tunakuwa tushamaliza na tunaweza kufanya mambo yetu mengine, tunaendelea na kazi zetu kama kawaida.
Unawaambia nini sasa watoto wenzio, mabinti pia, kina kaka ambao wapo shule na ambao wengine wapo tu majumbani, kipi ambacho unaweza ukawashauri?
Kwa mimi ninachoweza kuwashauri kwa ambaye anapenda, maanake kitu inabidi upende kutoka moyoni. Kwa mtu kama anapenda kucheza na anaweza, basi angeweza kuja kujiunga na Mundu Arts Group, kwa sababu Mundu Arts Group haujiungi kwa gharama yako, yaani ni wewe tu kujitoa kwako na mwenyewe kucheza kwako, yaani kuweza kwako ndo unajiunga na group letu hili la Mundu Arts Group. Kwa hiyo kama wakiweza wangeweza kuja kujiunga hapa wakafanya mazoezi, kwani wenzao mbona wapo ambao wengine walishafeli katika shule, kama mfeli wa saba unakuja form 4 na wanatoboa mdogo mdogo, wanapata kipato cha kuendesha nini maisha yao, kwa sababu ngoma si ujinga na ujinga si ngoma.
Na mtazamaji wa Nanyenjemanga na Nyenje Pwani, tumeweza kusikia mengi sana na kunufaika nayo kupitia Mundu Group. Natumai tumeweza kujifunza vitu vingi sana na tumeweza kuwasikia watoto nao ambao wamejiunga hapa, wanakwambia wao wanaenjoy na ngoma si ujinga, ujinga si ngoma. Ulikuwa na mimi Mwananjemanga Amina Ali, hadi hapo wakati mwingine tena, endelea kuwa nasi na kutufuatilia kwenye kurasa za mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook @MtwaraOnlineTV. Hadi hapo wakati mwingine tena, chao.